Juu ya hiyo pain yote na kubeba pain ya watu wengine na wananchi wote wa Kenya, na zile matibabu zinaweza kupatikana Kenya, therapy, in terms of therapy, speech therapy and all those things, eh? The ABA and stuff. Kenya iko nyuma sana, ilikuwa nyuma sana na hiyo. So kupata solution ya kusaidia watoto kama vile jinsi ya Marekani wameweza kuwasaidia, wakaweza kukua watoto ambayo wanafanya kazi kwa factories, wanafanya kazi kwa IT companies. The only choice we had is to give this solution of coming up with a bill that will compel the government. Itafanya serikali isaidie huyu mzazi ambaye ako na huyu mtoto kimasomo, social yake, health, kama yule mtoto mwingine wa kawaida. Sababu kila mtu bora una uhai na uko umezaliwa hii nchi ya Kenya, kila mtu anafaa kuwa mstari wa mbele. Kama unavyosikia rais anasema no one should be left behind. So we cannot leave the autistic community behind kwa sababu of the things that they go through, the stigma in the community, all the means and all that things. So tena uwanyime shule mahali wanaweza peleka watoto wao daycare, tena uwanyime health insurance ama kitu yenye inaweza kuwasaidia, tena uwanyime maendeleo yao ili waweze kujitegemea, wakuwe independent children ama independent adult when they grow up, ili waweze kujitegemea, kwa sababu most of the autistic children, once there is early intervention, what happen is they become independent through the therapy, through the process ambaye inastahili, ambaye inafanywa na certified ABA therapy, ambaye inafanywa na watu ambaye wamesomea na wamehitimu. Huyo mtoto unaona hapo mwenye haongei leo, ule mtoto unaona hapo unasema kama mzazi unasema nime give up, I don't see the future of this child, whether ni kijana ama ni msichana, kwa sababu unafikiria atakuwa hiyo maisha yake. In America wanafanya mambo kubwa sana.